Jana nilipata bahati ya kuwa pamoja na wewe kwenye kikao cha kamati ya uongozi na kamati ya bajeti. Bajeti ya afya ni crisis utekelezaji wake. Sasa kama leo serikali imeweza kuperform only 15% ya total budget kwenye wizara nyeti kama ya afya, hivi Corona can we manage hii crisis? Kwa tukija kuzungumza, Mheshimiwa Spika, ninadhani tunaweza tukaishauri vizuri serikali ili kits za kupimia. Leo wabunge ambao tunasema ndio wawakilishi wa wananchi wote inabidi tusambazwe huko, lakini labda tungepimwa ili ijulikane Halima kama una Corona nipelekwe karantini ili wabaki watu hapo wafanye kazi. Lakini bila hivyo leo wabunge wako kwenye vyumba, lakini kwa nini tusianze na sisi tupimwe wote, tukijijua tuko salama tukae hapa tu debate. Hili ndio bunge la mwisho, Mheshimiwa Spika, kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa nilikuwa nakuomba sana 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 sana, na nashukuru kwamba umechukua measure kama spika yetu kuanza kuangalia nini tunafanya sisi kama viongozi tuweze kusalimika. Lakini nadhani kama nchi kuna hatua kubwa ambazo lazima zichukuliwe, lakini haziwezi kuchukuliwa bila kupata proper report. Tuulize maswali, tujibiwe, tushauri ili tuweze kuokoa wananchi wetu. Kama Marekani dunia ya kwanza ina tapatapa, kama Italy dunia ya kwanza inatapatapa, kama Spain.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie, Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kutambua kwamba unajua hili jambo ni kubwa, tuweze kulipatia nafasi tulijadili ili tushauriane ili tuweze kuokoa kizazi chetu. Asante sana Mheshimiwa.